Leo unaongea na mabingwa mara 4 mfululizo.
Simba raha.
Simba raha, tunasema hivi, tulitafuta ubingwa sio kwa nguvu sana, ila unaelewa Simba ndo timu kubwa, Simba ndo timu iliyotoa ubingwa. Leo tunazungumza kama mabingwa, hatuzungumzi tena kama ilivyokuwa kawaida, tunaongea kama mabingwa leo. Simba tumetawaza ubingwa mara 4 mfululizo. Unasemaje brother? Niambie.
Yanga wanaambia nini sasa ambao leo tangu jana wanazungumza kwamba ubingwa bado na bado wao wanang'ang'ania ubingwa?
Mimi nawaambia kitu kimoja, si hatubishani nao, tunawasubiri tu tarehe 25 hapa tuliwapa ofa kwamba yani unajua ukishinda mechi zote mbili unaweza ukaonekana kama umetenza matokeo fulani hivi. Mpe mechi moja kwanza apite, afu mechi ya pili njoo mpime muonyeshe we nani. Hii pitch ya Benjamin Mkapa mlete kule Kigoma, uwanja ambao ueleweki eleweki, unaposhinda pale unaonekana wewe ndo zaidi ya. Kwa mimi nawaalika sana Kigoma kwenye FA. Sasa tunazungumza kama mabingwa, wale hawana cha kutuzuia, wale ni wapinzani wetu. Afu tushawabeba FA tunachukua, tunaongoza, yani tunaenda kwenye klabu bingwa tunaongoza sisi, FA tunaongoza sisi. Yani kwamba waamue wanahitaji kwenda mshindi wa pili au wanahitaji kwenda baada ya FA, ndio ninawaambia wao.
Ubingwa mara 4 mfululizo, hii ina maana kwamba Simba tayari ni mtawala wa soka Tanzania kwa muda wote.
Yaani hilo sio swala la kupinga brother. Simba ni timu kubwa, Simba haina ubishi, ni timu ambayo inaonekana kwanza imekuza kiwango cha soka hapa Tanzania nzima na Afrika mpaka sasa hivi inaonekana. Simba imekuwa tofauti sana zaidi ya misimu minne mitatu nyuma. Simba imebadilika, imekuwa ni Simba ambayo unaitegemea viwango vya mbali sana. Hatubishani kwenye kombe la Vodacom, sasa hivi tunaongelea kombe la Klabu Bingwa Afrika. Ndio Simba ambayo inaweza ikapambana kwamba mimi napambana katika Klabu Bingwa Afrika. So Vodacom si ni wenyeji, yani shazoea tunachukua muda wote.
Kama nyumbani tumezoea kwamba ubingwa umechangiwa na timu ambazo ni mbovu, mmeshindwa kuchukua pointi mbele yao.
Yani sio kweli, yani point mbele yao wale, kama unajua brother, huwezi kushinda mechi zote ukamfunga Yanga, anaweza akanungunika sana kuonekana kama umepanga matokeo. Ili usionekane umepanga matokeo lazima umwachie mechi moja pale ashinde, afu mechi ya pili we mfunge pale ndani ya, afu uwanja umezoeleka sana Usimba matokeo muda wote. Unaweza kuona kama tumeloga sijui ni, afu si mpira wetu ni mpira wa pitch ndani ya uwanja unaonekana kila mchezaji ana uwezo wake wa kushinda, wachezaji wamejitoa. Leo tumeweka kikosi cha pili, wachezaji wale wa muhimu muhimu wameingia ni mmoja mmoja sana, unahesabu brother, unaweza ukasema kweli matokeo yamepangwa au Simba ni timu mbovu. Sio kweli, Simba ni timu nyingine, yani tunaongelea kiwango cha kimataifa. Au tuambie tu kitu kimoja, Yanga ni wenzetu, Yanga ni watani zetu. Tuwakaribishe wale waje FA tupimane nao tuangalie, je, wanaweza wakashiriki shirikisho au wanaweza wakatufuata nyuma kwenye klabu bingwa Afrika. Lakini klabu bingwa bado haiwawezi. Mimi nafikiri shirikisho inawafaa, lakini kwa sababu tunashinda klabu kwa shirikisho tena, hawezi kwenda kushiriki shirikisho, lazima waje klabu bingwa Afrika.
Bwana ndio tuseme kwamba pointi za ubingwa, mbona jezi ndani?
Oya, vua shati kwanza. Hii nusu mlingoti kwa sababu hawa watoto wetu. Kwa hiyo huwezi kuwa umeweka bendera juu, yani ukavae jezi tupu, lazima kidogo tuomboleze. Jezi unaiacha kidogo ionekane, alafu kidogo inakuwa na shati linafifia kwa sababu hawa watoto wetu, alafu wanapoelekea kubaya sana. Umeona? Ndio maana hata magoli umeona hatukutaka kumpiga kama ya mzunguko wa kwanza, ili wakija kukutana kwenye magoli wawe kidogo na wao afueni. Tukimpiga 9 huyu mwanetu ni aibu. Ndio maana tunaomboleza nusu mlingoti. Ndio maana ya hii sasa. Jezi iko ndani, alafu shati liko nje.
Ukiachana na mechi bingwa mara 4 mfululizo Simba Sports Club, unaambia nini wana Simba baada ya ubingwa huu?
Hii wana Simba wote wanajua, hakuna mshabiki wa Simba asiyojua. Yaani watu wanajua kwa sababu tuna misimu 10 mfululizo au 8 tunachukua mfululizo.
Back to back.
Hao wenzetu sisi watabaki na labda tunajenga kikosi. Tunachukua tena, tunajenga kikosi. Hawajaanza leo hiyo kusema tunajenga kikosi, lazima tujenge timu. Wakifika wanafukuza midunduka, wanaendelea tena kujenga kikosi. Hiyo ndo wenzetu wako hivyo. Kwa hiyo misimu 8 au 10 mfululizo tutabeba.
Wanasema pointi mnachukua kwa wanyonge.
Tunachukua kwa wanyonge na yeye anaacha kwa wanyonge hao hao. Kwa sababu angekuwa na yeye anachukua kwa hao kwa yeye mbabe, angekuwa saizi kwenye ponti yuko mbali sana.
Baba anaenda kuonyesha Kigoma, anasema
Subutu. Anazania bonanza hii kama ile wachezaji wameona kama mazoezi tu. Huko tunafanya kweli, tunalitaka lile. Lile tukilikosa lile. Tukilikosa lile. Basi tutasema sisi basi.
Unadhani ushindi wa leo umepunguza vipi machungu ya tarehe 3 yale?
Sisi kushinda ni lazima. Yale machungu ya tarehe 3 yaliishia pale pale kwa sababu tuliona hata wachezaji wetu walikuwa wanacheza kama bonanza. Kipindi cha kwanza tangu lini? Kipindi cha kwanza Yanga utopolo akaonyesha ball position yuko juu. Tangu lini? Ndio maana tulivyokuja ya pili watu oya mnafanya ujinga huu, ndo wamepambana jamaa wamepaki basi na ya Mungu mengi. Ndio maana kuna kauli inasema ya Mungu mengi. Lolote linaweza kutokea. Limetokea lile. Lakini Kigoma unajua wemberu wemberu mwanzo mwisho. Tunakwenda kumtafuna. Unajua huyu katupiga konzi. Sisi tunapokwenda kule sasa tunaenda kumtafuna. Ajipange kwa ajili ya kutafunwa.
mbele ya mzee Mpili.
5.
Mzee Mpili hana kitu. Mzee Mpili tulikuwa bado tuna mechi hii na ile ya KMC Ilikuwa bado mzee Mpili angefanya tufungwe hizi mechi zote, afu Yanga ashinde zote awe bingwa, lakini haikuweza. Umeona? Kwa hiyo sisi hatumhofii, ile imetokea tu. Unasema Mungu sio Asumani, bahati imemdondokea, sawa imemdondokea, lakini hii ndio Simba.